Ah, vipi mjomba?
Kama mwanangu zake official mtu mbadi.
Ah, baridi mwanangu.
Naona baddest baddest.
Naona leo mtani kwangu asubuhi asubuhi vipi?
Mapema tu. Ah. Ndugu yangu bwana, mimi nimekuja hapa. Nina tatizo.
Ushaanza na tatizo gani tena?
Yaani huko nilikotoka, mbona huko nilikotoka nimeshazunguka sana ndugu yangu. Yaani nimefikiria kwamba kwako wewe ndo msaada, utakuwa ndo msaada wa mwisho kabisa kwako, na najua utanisaidia. Shida yangu ni shilingi 5,000. Kuna maisha yangu nataka nifanye, lakini ni hela hiyo ndio imenikumbusha mpaka nimeshindwa leo kuondoka. Ila jioni pesa yako nakupatia jioni mapema, nikitoka biashara zangu nakuja hela yako shilingi 5,000. Na shida shilingi 5,000 tu. Tena hata kwa riba naweza nikakurudishia kutoka shilingi 6,000 nitakupa. Lakini na shida lazima ni save mambo yangu ya biashara ndugu yangu, afu nibaki wa mwisho.
Ah. Mwanangu. Weza amini hela niko nayo kweli, sawa? Lakini leo asubuhi tu kumekucha tu nasikia hodi baba mwenye nyumba mlangoni kwangu. Nikachukua ile hela yote nikampa rafiki yangu. Kwa unavyoniona hapa mimi mwenyewe yani sikufichi, yani asubuhi chai yenyewe nimekopa kwa Mama Fatuma nyuma pale.
Ah. Mbona mpaka kwako nakosa.
Zaki, mambo?
Poa mzima?
Mzima.
Niambie.
Ah, mambo? Kaka, mambo.
Poa mzima, salimia.
Poa vipi?
Shwari. Zaki, mimi nimekuja hapa nina shida.
Shida tena? Shida ya nini?
Kuna kitu nataka nikanunue.
Uko na shida kama shilingi
Kama 10,000.
Shilingi 10,000. Inakutosha lakini.
Ah, tosha.
Basi shilingi 10,000 sio tatizo. Ndio. Nitakucheki baadaye.
Ah, poa, bye.
Poa, ina
Ah. Ah.
Vipi mzee?
Zaki ndugu yangu wa damu, umenyima shilingi 5,000. 5,000 kwa riba nampa mwanamke shilingi 10,000. Huyu mwanamke atakuja kukuzika wewe. Yaani bado sasa ndugu kwa ndugu mwanamke. Kweli ndugu yangu shika. Zaki kweli ndugu yangu mimi shilingi kweli mimi shilingi 5,000, mimi shilingi 5,000. Mwanangu kiukweli mimi kwa yangu mama yangu wewe roho yako una roho ya kike ndugu yangu sikufichi.
Ah, kwa mimi mwanamke.
Wanawake na wanawake, wanaume na kwa wanaume, wangu una roho ya kike sikufichi ndugu yangu. Yaani ndugu yangu roho ya kike, mwanangu ndugu yangu roho yako ni mbaya. Mimi naye kwanza leo naomba yani tukataane. Tusiganye ndugu chochote, tusiganye watu tukataane. Mwanangu wewe roho una. Na hata siku yangu ukija ukikata usinijue mimi. Wewe roho una.
Ilo ndio maana nimekosa shilingi 5,000.